So hi, this is the Ngurumo Media or TV. So my name's are Direct Agnes Mwila, aka Nataizia Mwila. So I'm here with our beautiful, beautiful star in Iringa and Mafinga, Laina. Laina, come here. How are you, Laina?
I'm fine.
Okay, so Laina, umependeza. Jamani, amependeza Laina. So back to our question, when have you started your singing career? Ulianza lini kuimba to know that you are gifted with singing?
Oh, nimeanza 2013.
Okay, elfu mbili.
Nilikuwa nafanya gospel 2015 nikaanza kufanya bongo flava music.
So why switching from gospel to bongo flava music? Why?
Bongo flava unafanya biashara, lakini gospel unajua ni kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Kwa hiyo ni tofauti kidogo kutoka kwenye gospel kwenda kwenye, japo kuna wengine wanafanya gospel kama biashara, ila mimi sikutaka nifanye gospel kama biashara, nikatoka kwenye gospel kwenda kwenye bongo flava nikafanya kama biashara.
Okay. So Laina is not the first musician. There was Chidinma from Nigeria.
Chidinma.
Falling in Love with You. She used to sing, even Burna Boys, not Burna Boy, Davido. Yeah, Davido used to sing gospel, from gospel to the same, I don't know how you call it, Afro music. So, Laila, what can you advise the young musicians? Wale wameingia kwenye sanaa saizi, what can you tell them?
Kwenye industry,
What can you advise them?
Mimi ninachowashauri kikubwa ni kupambana, alafu cha pili nidhamu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaenda bila nidhamu. Yaani iwe ni unafanya bongo flava, unafanya gospel, unafanya ni mwigizaji, tuseme una issue yote inayohusiana na sanaa, cha kwanza nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu na kupambana pia unafanikiwa.
Okay. Changamoto?
Changamoto zipo, lakini pia changamoto ni moja ya fursa ya kupambana zaidi, kwa sababu hakuna kitu ambacho utakifanya bila kupitia changamoto. Unaweza kuwa na biashara bila changamoto, bado huwezi kufikia malengo. Yes.
Okay, that's good. What about haujawahi kupata mtu anakwambia, "Ah, this girl doesn't sing good. I've never seen this girl. Who is she?" Unapata tamaa, unakata tamaa, I mean, have you ever?
Ya, hiyo inatokea. Si, alafu pia sio kila mtu atakupenda. Yaani unachokifanya sio kila mtu atapenda. Lakini wewe unatakiwa ufanye yule mtu apende unachokifanya wewe.
Okay. What about kujitambua? Ambia wasichana au Like changamoto wa kutongoza, nasema, "Ah, that's Laina.
Kujitambua.
So hatutamtongoza." How do you deal? Lazima you're a girl, and you're doing good in music. So lazima utapata watu wanakutongoza. How do you deal with those people?
Mimi nachoamini mwanamke yote hata mwanaume pia anaweza kutongoza, lakini mwanamke anatongozwa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo imani yangu inavyonituma kwamba kutongozwa ni wewe unaamua ukubali au ukatae.
Okay.
So zile ni tamaa za mtu binafsi. Akiamua kusema eti kila mwanaume atakutongoza, haya kwenye industry watakutongoza wangapi? Utakutana na presenters, DJ, directors na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni msimamo wako wewe, unataka nini kwenye career yako, unataka kufanya kitu gani? Ukijua kwamba mimi nataka kupambania ndoto yangu, basi hivyo vingine vyote, kama unaamini una kipaji, kipaji chako kitasogea. Ila kama unaamini kupitia kuvua nguo ndo utafanikiwa, hiyo haipo.
So you get it, girls. Zitambue. So it will be so good. So guys, thank you. This is Laina. So you should follow her on YouTube. You understand? And then this is the Ngurumo Media. So kama unataka interview kama hizi, please don't forget to subscribe.
Ngurumo and TV.
Ngurumo Yeah, jamani, thank you. Peace.